Gavana wa Benki Kuu. Mbali na ushindani wa hapa nchini, benki ya CRDB pia ni benki kubwa kabisa kule Burundi. Mkurugenzi mtendaji amesema ni namba 3. Nilipofanya ziara Burundi, waliponisomea risala walikuwa namba 4. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmekwenda namba 3, na lile ulilolisema la kuwa ni top bank ndani ya Burundi inawezekana. Kazeni buti, tafika. Na kama tulivyoelezwa hapa, mchakato wa kufungua biashara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetimia. Mimi kwangu ni kuwatia moyo, niwapongeze na kuwatia moyo. Nendeni maeneo yote mnayohisi mnaweza mkafanya kazi, kwa sababu mabenki ya nje yanakuja Tanzania. Kwa nini sisi tusiende? Twendeni tukafanye kazi na tufanye kazi inayopaswa, tulete faida nchini. Mwanangu Juma Nature alisema au aliwahi kuuliza kama wao wameweza, wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Wao wana akili na sisi tuna akili, kwa hiyo tutaweza. Nendeni kwa nguvu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, uwepo wa sekta ya kibenki iliyo imara huchangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza tatizo la ajira na kutoa fursa kwa wananchi kujiongezea kipato. Na katika hili CRDB imefanya vizuri sana, hasa kwa kutoa fursa za ajira, fursa za biashara na ujasiriamali kwa sekta binafsi. Mama ntilie, boda boda, machinga, naomba mshike hayo makundi muende nayo vizuri. Lakini kama tulivyokusikia mkurugenzi mtendaji kwamba CRDB imetoa ajira zaidi ya 3,500 na kuwawezesha zaidi watu 20,000 kupata vipato. Na kwa kweli sekta binafsi ndio mwajiri mkubwa sio tu hapa nchini lakini dunia nzima. Vile vile mabenki huchangia katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kama vile afya, maji, elimu, usafirishaji na kadhalika. Kupitia Corporate Social Responsibility, nimearifiwa kuwa mwaka jana 2021 CRDB ilitumia jumla ya shilingi bilioni 1,800,000 milioni 800 kama mchango kwenye huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, uwekezaji wa vijana au uwezeshaji wa vijana, mazingira na kadhalika. Nami ni shahidi katika hili na wapongeza sana. Niwapongeze.